Ni ngumu sana kuweza kuyazuia mapenzi ya Fiston Kalala Mayele na klabu yake ya zamani, klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na baada ya mchezo wa ngao ya jamii kuweza kutamatika baina ya klabu ya Yanga dhidi ya Azam FC na klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Miongoni mwa picha ambayo iliweza kutrendi kweli kweli ni picha hii ambayo unaitazama hapo, ikiwaonyesha wachezaji wa Yanga wakishangilia huku Feisal Salum akishika kichwa kwa maana kwamba akiweza kusikitika kwa matokeo hayo. Na Fiston Kalala Mayele katika mtandao wake wa kijamii ameweza kuandika haya kuhusiana na ushindi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na pengine akimlenga Feisal Mayele ameweza kuandika maneno yafuatayo: hakuna kupoa, sio kama wale ukwaju, mwisho wa kunukuu, huku akiweka emoji za kucheka. Fiston Kalala Mayele anasema kwamba Yanga haina kupoa, sio wale wa ukwaju. Lengo na nia yake ni kwamba pengine Feisal Salum ameweza kwenda katika timu ya ukwaju, wala sio timu ya kuweza kusakata kandanda. Ndio maana akasema ya kwamba hakuna kupoa, mapenzi ni makubwa kweli kweli kwa Fiston Kalala Mayele dhidi ya klabu yake ya zamani, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na ni miongoni mwa timu ambayo imemtengeneza Fiston mpaka leo hii anatajwa kuwa miongoni mwa mastrika hatari kweli kweli barani Afrika ambao wanacheza katika ligi za ndani. Mtazamaji Best TV, lakini pia mdau wa soka, mshabiki wa Yanga pamoja na mshabiki wa klabu ya Simba, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuizungumza Fiston Kalala Mayele kuhusiana na ushindi wa hapo jana baina ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC wana rambaramba? Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.